Mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kubonyeza button nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe.
Is Miss Tanzania 2018.
Unaweza ukafanikiwa kuwa afya kwa watoto na kuibua vipaji. Unapokuwa Miss Tanzania, maana yake unaliwakilisha taifa ukiwa kama mrembo, lakini kwenye jamii kuna mambo mengi sana unayotakiwa kuyafanya kwa kofia ya urembo. Je, warembo wa Tanzania mwaka 2018 wamejiandaaje kwa warembo wenye vichwa vya ziada kwenye jamii?
Nikifanikiwa kupata taji la Miss Tanzania, ambacho naweza nikaahidi kwa Watanzania, kwanza ni kutumia nafasi yangu kutangaza vivutio vya utalii vilivyopo nchini kwangu Tanzania, kwa maana kuna vivutio vingi vya utalii ambavyo endapo tutavitangaza vizuri tutaweza kuongeza pato la taifa na kuinua uchumi wa Tanzania kwa ujumla.
Nikiitazama jamii yangu ninawaza sana kwa habari ya taifa la baadaye ambayo ni lango la watoto. Hivyo mimi kama mrembo ninatamani sana kusaidia mama wajawazito pamoja na watoto wenye matatizo, hasa watoto wenye vichwa vikubwa ambao tunaita watoto wenye vichwa maji.
Pamoja na yote, napenda kuiona dunia ikiwa salama, pia kuiona dunia ikiwa na rangi ya kijani. Mimi ni balozi wa mazingira na nitatumia urembo wangu kutunza.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kubonyeza button nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe.